Andaraba zakataraba zakatarabaya. Yakaraba zakataraba zakataraba. Yekerikaterikade. Lakareparakadisha. Lekadeprekodisha katayama. Yakataraba zakada. Baba yangu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe. Ninasema asante kwa ajili ya malaika wako waliofika kuhudumia wanangu hao. Ninaungana na Roho yako Mtakatifu kama vile ulivyokusudia. Asante Bwana, maana kila ulichokikusudia leo lazima kifanyike leo leo. Hatutangoja siku nyingine tena. Kila ratiba uliyoipanga leo lazima tuimalize leo. Ninaungana na wale malaika wa leo leo kwa ajili ya maisha ya wanangu hawa, nikisema asante Roho Mtakatifu uliye tayari kuhudumia wanangu hawa katika roho wako na hekima yako, ukithibitisha yote kwa nguvu zako, katika jina la Yesu. Na ujumbe umebarikiwa. Shout amen.
Amen.
Unaweza kuketi. Kichwa cha ujumbe wangu ni pete. Darabashakata rekedikedi. Kichwa cha ujumbe wangu ni pete. Ni pete. Ni pete. Na niliagiza Jumapili iliyopita ya kwamba uje na pete, kwa sababu ilikuwa ni ufunuo maalum sana. Ya kwangu mimi ni hii hapa. Tutasoma katika kile kitabu cha Mathayo. Ila kabla hatujaenda kwenye hiko kitabu, nizungumze maneno machache ya kwamba Mungu anatambua pete. Mungu anaelewa juu ya pete, yaani anafahamu. Yaani swala la pete kwa Mungu sio geni. Swala la pete kwa Mungu ni mwenyeji, maana anafahamu na ana experience na iko kitu.
Amen.
Na ndio maana hakuna ndoa tukasema hii ndoa kama masiwa Mungu akusimama kuamuru swala la pete lifanyike kwa binti na kijana.
Oh yes.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaelewa juu ya pete. Tazama jirani yako, mwambie Mungu anafahamu juu ya pete.
Mungu anafahamu juu ya
Mwambie Mungu anafahamu juu ya pete.
Mungu anafahamu juu ya pete.
Sikia, Yesu anatambulika kama simba, lakini shetani anatambulika kama mfano wa simba. Si kama naongea na watu.
Amen.
Mnielewe vizuri. Yesu, hebu sema Yesu.
Yesu.
Paza sauti, Yesu.
Yesu.
Sema tena Yesu.
Yesu anafahamika kama simba.
Anafahamika kama simba. Sema kama simba.
Kama simba.
Na shetani anafahamika ni mfano wa simba.
Na shetani anafahamika ni mfano Wa simba.
Si kama simba, yeye ni mfano.
Yes.
Tafsiri yake ni kwamba kazi zote za shetani ni kukopi. Unaelewa? Mungu anafanya nini?
Amen.
Akishajua Mungu anafanya nini, yeye atakuja na kasystem kengine.
Oh yes.
Lakini ni kama chenyewe, lakini no, ni mfano. Sio chenyewe, ni mfano. Ndio maana Biblia inamtambua kama Yesu ni simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Lakini shetani anatambulika kama mfano. Ongera.
Amen.
Tafsiri yake ni kwamba kazi kubwa shetani ni kuiga. Kazi kubwa shetani ni kukopi. Kazi kubwa shetani ni kuangalia Mungu anafanya nini na yeye afanye nini. Shetani hana idea mpya, hana wazo jipya, hana. Na mimi nasema kila silaha mpya itakayoinuka juu yako ninaizima kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana hana Yako, mwambie shetani hana jipya.
Ana mbinu.
Yeye kazi yake ni kukopi. Anaangalia Mungu anafanya nini naye afanye nini.
Amen.
Nasema chochote kile alichowahi kufanya shetani ujue alishakopi.
Amen.
Chochote kile unachokijua ujue amekopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mengine akija anakuja kama mazuri kwenye macho yetu, lakini mwisho wake huwa mbaya.
Amen.
Unajua kwa nini? Kwa sababu ni mfano wa kizuri lakini sicho. Kwa hiyo ni kawaida ya shetani kukopi. Tazama jirani yako, mwambie shetani hana jipya.
Shetani hana jipya.
Shetani ni wabushi.
Shetani ni wabushi.
Mwambie amepitwa na wakati,
Amepitwa na wakati.
maana hana jipya.
Maana hana jipya.
Hakuna silaha mpya, hakuna mbinu mpya, hakuna mfumo mpya.
Hakuna silaha mpya. Hakuna mbinu mpya. Hakuna mfumo mpya.
Kila kitu anakopi.
Kila kitu anakopi.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho kimekopiwa na shetani kufanya vita juu yako, ninakizima kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho shetani amekopi ili apambane na mimi, alichokikopi ninakizima, ninakiangusha, nakiteketeza, nalipua.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho shetani amekopi ili apambane na mimi, alichokikopi ninakizima, ninakiangusha, nakiteketeza, nalipua.
Fire, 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 fire kwa damu ya Yesu.
Fire! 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 Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kile shetani alichokopi juu yangu nakiteketeza kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Rakataraba yekereketia lakataya lekatarede ikarabaze orapaya riketaraba arapatea leparakata ikerakate yekatayama yakarabaza
Chochote kile shetani alichokopi ndani ya maisha yangu ninakiteketeza kwa jina la Yesu. Hana shetani hana jipya kwa jina la Yesu. Chochote kile alichokikopi ndani ya maisha yangu ninakiteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakiteketeza kwa damu ya Yesu, ninakifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
yekarababa yeketikaya orabazea akoreparea ikerakata orabasaya yekata raka repa eka oraka yesoka lekata yerakapapa yesakata.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho wachawi wamekopi nakiua leo, chochote kile ambacho waganga wamekopi nakiua leo, chochote kile ambacho watu wa giza wamekopi nakiua kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho maadui watesi wamekopi juu yangu nakiua leo kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho wachawi wamekopi na kiua leo, chochote kile ambacho waganga wamekopi na kiua leo, chochote kile ambacho watu wa giza wamekopi na kiua kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho maadui watesi wamekopi juu yangu na kiua leo kwa damu ya Yesu. Prayer, prayer, prayer.
Chochote kile ambacho waganga wamekopi nakiua leo, chochote kile ambacho watesi wamekikopi nakiua leo, chochote kile ambacho majini wamekikopi nakiua leo, nakiua leo, nakiua leo, chochote kile, chochote kile waganga walichokopi ndani ya maisha yangu nakiua leo, nakiua leo, nakiua leo, chochote kile ambacho wachawi wamekikopi ndani ya maisha yangu nakiua leo, nakiua leo, nakiua leo, nakiua leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nakiua leo,
Rakata ya papa yeketa reketi orapa yakada rakaye ikaraba yasaya rekaya orapa yakata yakede ikara oraba oraba yasaya rakata orapa yeketa oreka yakata yesaya lekade yapapa orapa yasaya brasoko brekatata ijepapapapa rikutada rakata yakorapa rekutaro razopa lakasha yasaka barakota yekorapa yekata oraka yasaka rakata resopa lekota yesokoti rakata baba orabaze. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Unaweza kuketi.
Hallelujah.
Andereketi. Shetani hana mbinu mpya. Mbinu zote anazozitumia zimeshapitwa na wakati.
Amen.
Tazama jirani yako, mwambie mbinu zote za shetani zimepitwa na wakati.
Mbinu zote za shetani zimepitwa na wakati.
Hakuna silaha mpya, zimeshapitwa na wakati.
Hakuna silaha mpya. Zimeshapitwa na wakati.
Ndio maana ukisoma Biblia inasema hivi, akakamatwa, akaangushwa, malaika wakamsomba, wakamtupa. Tafsiri yake alishakuwa defeated, alishashindwa.
Yes.
Akiinuka kwako anakuja sio kushinda, anakuja kushindwa.
Oh yes. Amen.
Hey, maadui watakapojipanga kwako, nasema usiogope, moyo wako usizimie.
Hallelujah. Amen. Amen.
Ninainua moyo wako, nainua tumaini lako, nainua roho yako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anaelewa juu ya pete.
Na shetani anaelewa juu ya pete, kwa sababu kazi ya shetani kukopa. It means kama Mungu anajua juu ya pete na mkopiji yupo, anayekopi yupo, maana yake naye shetani anaelewa juu ya pete. Okay, tusome katika kitabu cha Marko. Marko sura ya 10. Marko sura ya 10. Andara basakataya. Marko sura ya 10 mstari ule, Marko 10 mstari ule wa 9. Marko 10 mstari wa 9. Natamani kama umefika tusome kwa pamoja. Marko 10:9. 1 2 3. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asi. Ndio tafsiri ya pete. Naelewa? Kwa tunapokuvisha pete, maana yake alichokiunganisha Mungu mwanadamu asi.
Kitenganishe.
Maana yake pete ikitumika na wachawi, maana yake ni alichokiunganisha mchawi mwanadamu asi. Hivi naongea na watu? Ndio maana Freemason ili uwe member lazima upewe pete pia. Hivi naongea na watu?
Amen.
Wanatambua juu ya pete.
Oh yes.
Maana yake unaunganishwa. Moja ya kazi ya pete ni kuunganishwa na kuto kutenganishwa.
Amen.
Emsema alichokiunganisha Mungu
Alichokiunganisha Mungu
mwanadamu asikitenganishe.
mwanadamu asikitenganishe.
Sasa shetani akikopi formula akakupa pete kwenye ulimwengu wa roho pasipo kujua, manake alichokiunganisha shetani, unanielewa? Mwanadamu asi
Kitenganishe.
akitumia mganga pete, manake tunasema alichokiunganisha mganga mwanadamu asi.
Tenganishe.
Sisi watu wa Mungu tukitumia tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganisha. Why? Kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ndimi miungu.
Amen. Hallelujah. Oh yes.
Ndio maana tunasema alichokiunganisha Mungu. Kwa hiyo nikisimama kama mwana wa Mungu kutumia pete, maana nimesimama kama Mungu, na ndio tafsiri ya ubalozi wa mbinguni.
Amen. Hallelujah.
Ninaongea kama mwana wa ubalozi na ninaongea kama baba wa ubalozi.
Amen. Oh yes.
Naachilia baraka juu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa vizuri?
Hallelujah.
Kwa hiyo pete ikitumiwa na watu wa Mungu, maana yake tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, kwa sababu sisi watu wa Mungu ni Mungu. Mungu anamwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu kwa Farao. Anapokuwepo Mungu lazima awepo nabii, na ndio maana akasema hivi, Haruni atakuwa ni nabii.
Yes.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama Mungu akimfanya baba yako kuwa mfano wa miungu, wewe utakuwa nabii pia kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Ukawe nabii wa familia yako, ukawe nabii wa nchi yako, ukawe nabii wa bara lako kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini sisi watu wa Mungu tukitumia pete, tafsiri yake alichokiunganisha Mungu. Emsema alichokiunganisha Mungu
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
mwanadamu asikitenganishe. Wakitumia wachawi tunasemaje?
Alichokiunganisha.
Alichokiunganisha mchawi mwanadamu asikitenganishe. Akitumia mganga pete, alichokiunganisha mganga mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo moja ya kazi ya pete ni kuunganishwa. Unaelewa vizuri? Moja. Mbili, kutotenganishwa. Kipi kinachopelekea kisitenganishwe hiki kitu? Kwa sababu pete si agano, pete ni nadhiri. Tazama jirani yako, mwambie pete sio agano, pete ni nadhiri. Ndio maana hakitenganishwi, kwa sababu sio agano. Agano linaweza likatenganishwa, kwa sababu agano ukikosea, maana yake hata iko kitu kimeshatenganishwa. Lakini hata nadhiri ukikosea, bado iko kitu hakijatenganishwa, kipo tu mpaka ufanye.
Nadhiri haitoki kwa kuomba msamaha, nadhiri inatoka kwa kufanya.
Amen.
Tazama jirani yako, mwambie agano ukikosea,
Agano ukikosea, hilo agano limefutwa.
hilo agano limefutwa. Lakini nadhiri ukikosea, nadhiri haifutwagi, kwa sababu umekosea utakuwa na dhambi na nadhiri bado itakungoja wewe utoe.
Lakini nadhiri ukikosea, nadhiri haifutwagi. Amen. Amen.
Kwa hiyo pete sio agano, pete ni nadhiri. Ndio maana akasema hivi, mwanadamu asikitenganishe. Amen. Ajalishi ni mwanadamu yupi duniani, hataweza kutenganisha.
Amen.
Ila kuna sisi wana wa ubalozi ambao Mungu akasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo.
Hallelujah.
Kuna kitu kinachotufanya sisi tuwe kama yeye.
Oh yes.
Akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Hey, ukiniona mimi umeiona sura ya Mungu aliye hai.
Amen. Hallelujah.
Unaelewa vizuri? Kwa sura na mfano wetu.
Amen.
Sisi ni akina sura yake. Mtazame jirani yako, mwambie hivi hivi nilivyo, mimi ni mfano sura yake yeye. Mwambie hivi hivi nilivyo, ni mfano sura yake yeye.
Hivi hivi nilivyo, ni mfano wa sura yake.
Niwe nanukia, niwe sinukii, ni mfano wa sura yake yeye.
Niwe nanukia, niwe sinukii, ni mfano wa sura yake yeye.
Na bado tutatamba sana duniani hapa kwa damu ya Yesu.
Tutatamba.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo akatupa sura yake na mfano wake. Alipotupa sura na mfano, tukawa yeye duniani ili tumpresent yeye. Amen. Yeye hawezi kuvaa mwili. Ili avae mwili lazima ampe mtu sura na mfano wake, afu yeye ndo aje kwenye mwili.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Ndio akina sisi. Sisi tunao uwezo sasa kutenganisha. Unaelewa?
Amen.
Kilichofanywa kwenye ulimwengu wa giza.
Amen.
Mtazame jirani yako, mwambie kilichofanywa kwenye ulimwengu wa giza
Kilichofanywa kwenye ulimwengu wa giza tunaweza kutenganisha.
tunaweza kutenganisha. Nyanyua mkono wako wa kushoto. Tafsiri ya mkono wa kushoto ni udhaifu. Yaani ukinyosha tu mkono wa kushoto, Mungu anatazama madhaifu yako yote. Ukinyosha mkono wa kulia, Mungu anatazama yote unayoyaweza. Nyanyua mkono wako wa kushoto. Fuatisha sala hii. Sema alichokiunganisha Mungu
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
mwanadamu asikitenganishe. Nimeshaelewa maana ya pete.
Nimeshaelewa maana ya pete.
Maana yake ni kuunganishwa na kutotenganishwa kupitia nadhiri.
Maana yake kuunganishwa na kutotenganishwa kupitia nadhiri.
Kupitia nadhiri.
Kupitia nadhiri.
Sasa leo.